Waziri Mkuu alikita kambi katika eneo la Kibra kuwaaga wenyeji wa eneo bunge la Lang'ata ambao wamemchagua kama mwakilishi wao bungeni kwa takriban miaka 20, na huku akijiandaa kumpokeza zamu mrithi wake katika eneo hilo pana lililogawanywa katika maeneo bunge mawili, yaani Kibra na Lang'ata. Swala telezi la kura ya mchujo ya kubaini atakayepeperusha bendera ya muungano wa CORD lilichipuza, huku tashwishi ikizidi kuwa huenda kura hiyo isiwe huru na ya haki.
Nataka kuona kama wale ambayo watashindwa kwa mchujo watakuwa makampena wa wale ambayo watakuwa wameshinda. Si sawa sawa? Sawa sawa? Hatutaki kelele, maana maadui wanatuangalia. Wanadui wanataka kutumia hiyo kama propaganda campaign dhidi ya sisi, kusema ati ODM ni chama cha fujo, ni chama cha watu ambao wanapenda ujambazi.
Na hatutakuwa na direct nominations hata kidogo. Nimepatiwa amri na hao wazee, ukiendeleza violence, ukiendeleza violence, ukiendeleza uongo, ukiendeleza ukora, nimepatiwa idhini na summit, nitakataza wewe completely.
Waziri Mkuu ambaye analenga urais kwa mara ya tatu alikuwa mwingi wa imani kuwa Wakenya watampa kibali cha kumrithi Rais Kibaki, huku akiahidi kuyapa kipaumbele masuala ya kutoa nafasi za ajira kwa vijana na kuimarisha maisha ya kila siku ya wenyeji wa vitongoji duni kama Kibera.
Nimekuja kutangaza hapa, ndabeba na tutashinda na ushindi mkubwa zaidi.
Dawa ya ukabila, dawa ya ufisadi, dawa ya shida ya Kenya ni rais ambaye tutaapisha mwezi wa April, Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Hata hivyo, wapinzani wa Odinga wamemsuta kama mzee aliyepungukiwa na makeke ya uongozi na kuwa anastahili kufunganya virago vyake na kujiunga na kinara mwenzake katika serikali ya mseto, Rais Mwai Kibaki, ili wastaafu pamoja ifikapo tarehe 4 mwezi Machi.
I remind our worthy rivals that in a political competition, in a political contest, it matters not your biological age. What matters is the age of your ideas. You can be as young as a toddler, but in the mindset of an octogenarian.
Mheshimiwa Mwai Kibaki, wakati Raila Odinga anasema tosha, he was 74 years. Why? And Raila Kibaki was campaigned for by Uhuru Kenyatta. He didn't realize that Kibaki was 74 years. He didn't see it. He didn't realize. Why is he realizing? Is it because it is this man?
Muungano wa CORD umekariri kuwa utapenya kila kaunti katika kampeni za kumpigia debe nahodha wake kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu na vilevile wagombea viti vingine ili kuhakikisha kuwa muungano huo unadhibiti utawala bungeni na katika serikali za ugatuzi kote nchini. Swala la umri linasalia kuwa kitendawili na ajenda kuu ya mjadala kati ya wagombea urais mbalimbali. Hata hivyo, ni Wakenya milioni 14.3 waliosajiliwa kama wapiga kura ambao watakuwa na hatma ya swala hili wanapotumbukiza kura zao kwenye debe ifikapo tarehe hiyo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Kibra, Nairobi.